Mtazamaji wangu, hayo ni matukio ya hapa jijini Nairobi kuhusiana na kukamilika kwa siku hizo 16. Muda si mrefu tutakuwa tunaungana na mwanahabari mwenza Macharia Mbugua ambaye vile vile atatueleza Eldoret maandamano yamekuwa vipi kwa sasa. Tuangazie Isiolo, huku siku 16 za uhamasishaji dhidi ya ukatili wa kijinsia zinapokamilika hii leo, wadau katika kaunti ya Isiolo wameongeza juhudi za kupambana na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kulingana na Faith Omondi kutoka shirika la Plan International, mazungumzo yana umuhimu kila mara, akiongeza kuwa mashirika ya kijamii yameungana ili kupambana na vitendo kama vile ukeketaji, ndoa za mapema na kuhakikisha hasa watoto wa kike wanapata elimu ya msingi na kuishi katika jamii isiyo na ukatili. Kwa upande wake, Pascal Ogutu kutoka taasisi ya Horn of Africa alitoa wito kwa serikali na mashirika mengine kuanzisha maeneo salama kwa waathiriwa wa ukatili wa kijinsia ili waweze kupata msaada wa haraka.
We encourage people, and that's why we even working with the local CBOs who are currently present in Isiolo to continuously be able to spread the information and continue with the awareness session. We are trying to work with more of the prevention so that we do not have these cases of GBV being rampant, so that we have to respond. However, the SDC project will address both measures to prevent and to respond. So no, it cannot be handled in 16 days. We need the entire time.
Tumeweza kueneza hiyo mambo ya kumaliza GBV na zile mila potovu, na pia kwa activity tu ya leo tumeongezea kuwa tunaweza kuelimisha jamii kuhusu mambo ya sera ya jinsia ambayo inatusaidia sisi kama Isiolo County na all the citizens of Isiolo. Na hiyo sera ya jinsia inalenga kila mtu, hailengi mwanamke peke yake, inalenga wazee, inalenga watoto, inalenga vijana.